Yes, tumekutana pia na director wa filamu ya Vuta Nikuvute ambayo tumeipreview hii leo hapa kupitia ZIFF, yani Zanzibar International Film Festival, katika tamasha hili kubwa ambalo limefanyika leo, na hii ilikuwa ni uzinduzi tu. Emil, congratulations for the job.
Asante sana.
Umefanya vizuri sana.
Shukran sana.
Kwanza, first of all, I want to know the budget. It seems like ni high budget movie. Ni movie ambayo mmespend akili, mmespend nguvu na nini. Mmetumia kama budget kiasi gani kwenye hii movie?
Kiukweli kweli ni jambo ambalo nimesema ni kweli, tulitumia budget kwenye upande wa akili, upande wa muda na pia kwenye upande wa pesa, ila kwa bahati nzuri tulishinda baadhi ya ruzuku na kutoka nje ya kimataifa, Ujerumani, Uswisi na hata huko Marekani. Na kwa bahati hilo tumeweza kufanikiwa kutengeneza filamu ambayo inaakisi maisha ya zamani. Ila kwenye upande wa utayarishaji mimi nilikaa zaidi kwenye ubunifu na mtayarishaji mwenzangu Steven Markovitz ndio alikaa upande wa budget. Kwenye mambo ya figures yeye ndio anajua zaidi, lakini nikilinganisha na budget za Kitanzania tumezidi kidogo, lakini kukaribia hata zile budget za kimataifa hatujakaribia.
Alright.
Yeah.
Yeah, of course tumeona casters wamejitahidi sana, tofauti na vile ambavyo tulitegemea. Pengine kulikuwa kuna seminar kabla ya kushoot hii movie kwa sababu watu walikuwa very much serious.
Ndio. Waigizaji tuliwapata kupitia usaili wa siku 5 mfululizo huko Zanzibar. Alafu tulifanya rehearsal nao, tulifanya rehearsal mazoezi, pia tulimwalika acting coach kutoka nje ya kimataifa kaje kukaa nao kuelezea namna ya kutafuta hisia kwenye ule uhusika na kuvaa uhusika wa mwigizaji. Kwa hiyo tulipata na alikaa hata kipindi cha shooting, na wale ambao tuliwapata tumefurahi sana nao, maana walifanya kazi kwa juhudi sana.
Alright. Sasa hivi tunaona Azam TV wanaipandisha sana movie, tamthilia zetu zinaonyeshwa na nini, vitu kama hivyo. Target yenu ni nini kwenye movie hii hapa? Ni kuoneshwa tu labda Tanzania ama kuna sehemu ambayo mnafikiri mnaweza kuipreview tena?
Target yangu, tushaanza kuonyesha kimataifa. Tulizindua filamu mwaka jana mwezi wa 9 huko Toronto, Canada. Hadi sasa hivi leo tushacheza kwenye nchi zaidi ya 20. Kwa hiyo inafanya vizuri kimataifa, lakini mimi lengo langu kama Mill ni kuipeleka huko shuleni. Maana hii filamu ambayo inaakisi maisha ya zamani na pia imesadifu kitabu cha Mzee Shafi, Vuta Nikuvute, kitabu ambacho kinafundishwa shuleni tayari.